Lakini pia kwenye ishu ya technology wametabahari pakubwa.
Sawa sawa.
Karibu tuambie bro.
Asante. Sisi teknolojia tumeiapply kwenye vitu vingi, lakini sehemu kubwa ambayo ningependa kuizungumzia hapa ni jinsi ya kufanya bookings. Kwa mfano wewe unataka kuangalia tarehe 14 ya mwezi wa pili ambayo ni Valentine Day. Kwamba nataka ni book hii tarehe. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye website yetu www.thesuperdometz.com, na ukifika pale utakuta kalenda ya matukio, event calendar, ambayo ukiingia kwenye ile kalenda utaona tarehe ambazo zina events. Kwa hiyo pale ukifungua tu ile kalenda utakuta tu ile tarehe kwa tarehe 14 utakuta ukiklik tu utakuta inakwambia kwamba tarehe 14 kuna tukio gani. Kama kuna harusi utakwambia pale kuna private event. Kama kuna birthday party utaambiwa ni private event. Lakini kama kuna tukio kubwa, let's say labda tuzo za TFF, utaona utakuta pale kwamba tarehe 14 mwezi wa pili kuna tuzo za TFF, labda kuna tuzo za Presidential Manufacturer Awards. Umeelewa? Kwa hiyo yani hiyo teknolojia sisi ndo tumeiapply sehemu kama hiyo, na ukiingia pale kwenye ile ukiklik ile tarehe unapata details zote kwamba hii event iko tarehe 14 mwezi wa pili, Jumapili, inaanza saa 12 jioni, inaisha saa 6 usiku, itakuwa na watu 1,000 hivyo yani. Na hebu ielezee kabisa.
Okay, mimi naomba nielezee pia kitu kingine ambacho kwenye upande wa teknolojia na jinsi gani wateja wetu wanaweza pia wakafahamu ni tuna newsletters pia.
Ielezee vizuri.
Tunaandaa newsletter.
Yes.
Lakini newsletter pia zile newsletter yetu ni kuweza kuupdate wateja wetu katika matukio ambayo yanatokea labda kila mwezi au kila baada ya muda fulani.
Yes.
Kwa hiyo maana yake tunatuma newsletters kwa wateja wetu wote ikielezea services zetu, achievements zetu na matukio ambayo yanajitokeza ndani ya The Superdome.
Yes.
So hii tunatuma kwa wateja wetu wote kwa kutumia emails, kwa kutumia database yetu.
Database yetu.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia labda WhatsApp, tunaweza tukatumia njia zozote ambazo zinaweza zikawafikia wateja wetu kwa kutokana na aina ya njia ya mawasiliano ambayo wao wanatumia.
Email.
So tunatumia newsletters ambao wanaweza wakasoma na wakaona huu mwezi una tukio hili au labda mwezi uliopita kulikuwa kuna hiki, kulikuwa kuna hiki. So tunawa update, tunawapa information kuhusu The Superdome Masaki.